Malalamiko yote ambayo uko nayo wacha kando, kwa sababu kuna mtu analia Mungu na anamlilia Mungu akae kama wewe. Akiona huyu ndugu anaitwa Sida Yangai, anasema Mungu unifanye kama huyu ndugu, Mungu niinue kama yeye. Na yeye ako na kitu na yeye analalamika, anasema mbona sijafika mahali nimefika, mbona siko mahali niko. Nataka ujue kwamba Mungu aliyewezesha yule atawezesha pia hata na yule. Mungu aliyembariki yule ana uwezo wa kumbariki pia huyu. Na ndio mimi husema ya kwamba kila wakati ukiona mtu karibu na wewe umheshimu, kwa sababu huyo mtu ambao unafikiria maisha yake ni chini na haijafika mahali, one of these days Mungu atakuaibisha kumuinua. Ukiona mtu karibu na wewe umheshimu, hata kama hana viatu usiwahi mdharau, hata kama hana gari, hata kama hauna chochote, hana chochote ambao wewe uko nayo, usiwahi mdharau. Hata wale ambayo wanafungulia gate tuingie kwako nyumbani. Wengi hapa mmebarikiwa, mimi najua Mungu amewabariki sana. Mko na maskari kwa gate, either kwako nyumbani ama kwako kazini. Wengine Mungu amewabariki, mko na kama bodyguards, uko na watu ambao wanakulinda, wako na moto hapa. Mtu yeyote Mungu ameleta karibu na wewe, shukuru Mungu na umshukuru huyo mtu na usiwahi mdharau, maana Mungu anaweza kukuaibisha, kumuinua mbele yako ukiona. Geukia jirani, mwambie jirani, usinidharau wala usidharau yeyote. Mwambie vizuri, mwambie jirani, usinidharau wala usidharau mtu yeyote. Ningependa utayarishe moyo wako Mungu anapozungumza na wewe, Mungu anaposema kitu juu ya maisha yako, uwe tayari pia kukubaliana nayo. Iwapo kuna mambo umefanya hii mwaka uliopita, mambo yasiyofaa, na unajua kabisa what kile nimefanya, nimekosea watu, nimekataa kutubu, nimenyanyasa watu, nimenyang'anya watu pesa zao, mwambie Mungu akusamehe saa hii. Bwana asifiwe sana. Labda kuna watu wamekuumiza roho na umekataa kuachilia, na kila wakati ukiona unasikia kwamba huyu sitamwachilia, nakwambia achilia hao, kwa sababu usipoachilia Mungu atakosa mahali pa kupitia pa kukubariki. Mungu ubariki nia, Mungu ubariki roho, Mungu abariki vile unafikiria, anabariki. Anabariki roho yako. Kwa nini nasema Mungu anabariki roho? How many people who are working hard today, they don't sleep, they're working day and night. Wanaamuka saa 12 asubuhi ama saa 11, wanaingia ofisi saa 1 na wanatoka saa 12 ya jioni, and they are still struggling even to pay house rent. Alafu anasema ni nguvu yako. No. Mungu anaangalia roho, anabariki roho. Mungu anaweza angalia roho ya mtu, anafanya kazi only for 2 hours na anakuwa billionaire. 3 hours, 4 hours. Mungu anabadilisha maisha yake, anamfanya chombo chake na anaruhusu mamilioni pite mikononi mwake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia roho. Roho ya kusamehe, roho ya upendo. Usiwe mang'aa. Geukia mtu mwambie usiwe mang'aa. Lazima uwe na moyo na roho wa upendo, maana Mungu hubariki mtu aliye na huruma, na huruma haikuji bila upendo. Yesu aliangalia watu 5,000 wanawake peke yao, ukiongeza na wanaume, hesabu yetu ilikuwa inaenda karibu, is it 4,000 5,000 men. So ukiweka wamama na watoto, wamama wanaenda double double. Hata sasa ukiangalia kwa kila kiti hapa, wamama ndio wengi. So ukifanya hiyo hesabu ya Jesus na mkate aliyopatia, amepatia over 34,000 people, amepatia chakula. Biblia inasema kwamba akaona wale watu akawahurumia. Huruma inatokana na upendo. Kama hauna upendo, hauhurumii watu. Watu watakuja kwako, unawadharau, unawafukuza kwa ofisi yako.
Unakataa kuwaona. Wanapiga laini, unasema kwamba who are these people? I'm not even ready to see them. Wananisumbua. We! Kuna mtu mwingine ataingia ofisi yako mwenye anasema Mungu, nataka nisumbuliwe. You must be very careful. I'm praying for you that you'll have the spirit and the heart of love so that God will bless the work of your hands. Mungu anaruhusu pesa ipitie mikononi mwako ikienda kwa wengine, lakini akiona kwamba inapitia kwako na inakatalia haitoki, maana Mungu anafanya mfereji maji mfereji ambaye haileti maji inavunjwa. Bado niko na marafiki, shika mtu masikio mwambie pastor anasema fanyika baraka. Kile Mungu anakupatia gawa. Gawa. Somesha wale watoto wengine ambaye hawana school fees, wapatie kidogo. Wale wamefungiwa nyumba walipie nusu, kama Mungu amekubariki. Nimeishi nikisema hapa, my sister, one day I have been saying here, God will bless me. Yaani Mungu atanibariki kiwango ya kwamba mtu akikuja kwangu alie nimlipie rent na mpatie nyumba. Hapo ndio mimi naenda. Muninyoshe mkono semeni pastor enda haraka hapo. Yes, lakini mko na wivu nitaenda. Mtu akikuja niambie pastor nimekosa rent, nampatia title deed na nyumba na funguo. Naambia go and live. Mtu akija niambie nimlipie share, naita Asha, hey, leta hiyo gari KDW. Patia huyu mtu logbook yake, enda. And I'm telling you, unajua mimi nimekuwa nikisema vitu hapa kimchezo na yote yanafanyika. Sasa hiyo ndio nimeanza kusema. Nimesema juzi nitaanza kutumia helicopter kama taxi ya Narok. Sasa nimetoka kwa kutumia. Sasa nimesema nitanunua helicopter yangu. Sasa nimetoka kwa helicopter, hiyo maombi imeisha. Sasa niko maombi ya kupatia watu manyumba. Helicopter, I don't pray for helicopters anymore. Helicopters are coming. Ukitaka kujua watu wako na wivu. Hallelujah. Na mimi nasema unapofungua moyo wako na kusamehe watu na kuwa mtu wa roho safi na kuwa mtu mwenye msamaha, Mungu anakuinua. Ukigusa ka kitu kidogo inabarikiwa. Ukigusa to anything inabarikiwa. Because God blesses the heart. When your heart is pure, God blesses your heart. Mungu abariki sura. Kuna watu wako na sura mbaya lakini ni matajiri. Hey, sura mbaya. Oh, kalame. Salimia mtu mwambie sio sura. Na sikiza, hata yule mtu sura mbaya akibarikiwa na Mungu, kila mtu anataka mani kukaa kama yeye. Watu wanaanza kuongea kama yeye. Mungu bariki moyo. Mimi kabla nikutane na Bwana, Bwana anionekanie, nilikuwa na sura mbaya sana. Nikicheka unaniambia pole brother, pole pole, what is it? What can I do for you? Na nikucheka ninacheka. Maana hakuna kitu mbaya kama mtu nyeusi maskini. Hey! Afadhali mtu mweupe kuna kwanga na kaneema ya kuficha ficha shida. Lakini mtu mweusi kama mimi bila chochote, akitembea unafikiria anaenda na nyuma, kwa sababu huwezi kutofautisha. Zaidi sana mtu, unajua mtu maskini hawezi akavaa nguo bright, anavaa nguo nyeusi nyeusi. Sasa mtu kama mimi maskini na nguo nyeusi nyeusi, ukiona mtu akitembea unafikiria ni kakiziki. Wakati moyo wako ni safi, Mungu haangalii sura. Ana make sure ameirembesha sura yako mpaka kila mtu anapenda hiyo sura. Can you imagine? Mpaka unapata mtu ya kuoa. Kuna ingine akisimamishwa na bwana yake inasemekana ele wanawake hawana hii, sio hii hawana. Ni mtu wa moyo safi. Kuna jamaa mwingine aliwekwa mpaka gazeti hapa Kenya, aliwekwa mpaka gazeti, akawekwa bibi yake hapa na akawekwa yeye hapa. Oljama yako na ndobo kila mahali, ndobo. Mnakumbuka? Wala ndobo, yani mtu alikuwa na ndobo.
Sura ukiona hata unaweza kushtua watoto nayo. Lakini akapata mwanamke mrembo kama asubuhi. Geukia jirani yako mwambie, hata kama sura ni mbaya, ukiwa na roho safi, Mungu anakubariki. Nasema Mungu anakubariki. Baraka inatokana na moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao wataona Mungu. Hati Mungu nibariki, unaona sura yangu vile inakaa. Mbona unaenda kwa kioo unajipaka mdomo stick, macho stick, all vidole stick, everywhere you stick everything. Lipstick, yani una stick, lakini bado hakuna kitu kinatokea, kwa sababu kile Mungu anaangalia ni moyo wako. Mungu anashindwa, huyu nikimbariki huyu, Atakula peke yake. Mungu akikubariki na kitu gawa na wengine. Wacha moyo wako uwe moyo wa kupeana. Geukia mtu mwambie, achana na mkono birika wewe. Salimia mtu mwambie, unakosa kwa sababu haupeani. Mkono birika. Yeah. Nataka usalimie watu watano salamu za juu, mwambie 2024 moyo wangu wazi na msafi, na kwa njia hiyo nitakufanyika baraka kwako. Salimia watu, mwambie nitafanyika baraka kwako, nafanyika baraka kwa watoto wako, nafanyika baraka kwa jamii yako. Sitatembea peke yangu kama mnyama, nitatembea na wewe, nitakuwa baraka. Hey! Haleluya. Wacha hata nitabiria watu 40 ambayo watatembea na roho safi. Hii mwaka itakuwa ni mwaka wako wa kuona mambo yasiyo ya kawaida, maana Mungu bariki watu wenye moyo safi. Amen. Haleluya. Watu wangapi ketini? Watu wangapi wako na vyeti lakini wanatembea bila chakula? Wako na master's degree. Alafu utakutana na mzee mmoja hapa, ana sainingi na kidole hivi, hana ya mkono, ana sainingi na kidole. Hata jina yake hajui, hata I don't think anajua kusema hii ndio jina yake. Lakini all tall buildings in this town ni yake. Nyumba yote mrefu hapa, saa hii ukitoka nyumba yote mrefu ni ya huyo mzee. Anatembeanga hata bila gari, anatembeanga hivi. Tukikutana anatembea, pastor wangu, pastor ya Mungu anambariki ule mzee. Yaani kwa sababu huyu mtu anabariki kwa sababu moyo wake ndio Mungu anaangalia. Mungu haangalii ametoka jamii gani, anaongea lugha gani, amesoma kiwango gani, ana vyeti ngapi. Jehova akiangalia moyo wako, anapanua mipaka yote, anafungua milango yote, anaondoa maadui wote, anakufungulia mlango ya kupanda, na hakuna mahali utagonga ikose kufunguka, kwa sababu wenye moyo safi Mungu huaminia vitu, na kupitia hiyo anapatia wengine. So salimia mtu mwambie ujipange. Kama unataka kuwa tajiri lazima uwe na moyo safi. Wangapi wanasema kwamba umaskini tunaachana hii leo huko ng'ambo ile? Ama bado mnataka kuendelea na roho ya umaskini? Nyosha mikono sema 2024 niko hapo, na kwa ajili niko hapo. Umaskini ya 2023 oleseri. Haleluya. Salimia mtu salamu za juu mwambie kataro chafu. Salimia mwambie kataro chafu. Hey! Usiwe mtu ambayo sura ni kangumu kama ndimu saa zote, hata ucheki watu wakicheka. Ningependa umwage roho yako. Mwaga kama Hana. Do you remember Hana? The Bible says akaingia hekaluni. Akamwaga roho yake.
Akamwaga roho yake. Biblia inasema kwamba mzee Eli akaja akamwambia, mama, hata saa hii na ni saa 3 asubuhi, kwa nini unalewa? Unakunywa mvinyo? Akaambia, mjakazi wako hajalewa, anamwaga roho yake mbele ya Bwana. Why don't you pour your heart today like a drunkard man? Unajua watu walevi, mimi hujifunza vitu mingi na walevi. That's why niko na walevi wengi marafiki. Hata wengine wako hapa saa hii. Wamekuja kuruka mwaka na mimi. They will do come. Yeah. Wako hapa, I'm telling you. My very good friend. Na mimi hujifunza na wao. Mlevi, hata kama ni wewe ni nani, akisimama aseme aondoki, anakwambia sio ni Kayange. Sio ni Kayange. Wewe Kayange, wewe kwani wewe ni nani? Wewe ni nani ati wewe ni nani? Angalia vile watu wamevaa. Wewe ni nani? Yaani hajali, na anamwambia askari hivyo na uniform. Ati wewe ni askari kwa hivyo na kilaoni na uniform nzuri sana. Ehe, na bunduki, si unipige hiyo risasi. Si unipige. Mlevi hajali. Na mlevi mahali atalilia, atalia tu hivyo. Na akiamua kuja kuokoka, anakujanga kuokoka mpaka hapa. Mpaka anashikwa na asha za kipanda. Anataka kwenda kuokokea pale mahali pastor hapo. Lakini watu soba hata anapembelezewa kufika hapa mbele. Twende tu, twende tu mbele, twende tu pale. Oh, twende tu, twende. Lakini mlevi mpaka ndio Mtume Paulo anasema kwamba msilewe mvinyo bali mjazwe roho, kwa sababu mtu aliyejazwa roho na mlevi ni wawili wanafanana. Mtu aliyejazwa roho na mlevi wanakuanga wote wawili walevi. Sasa ni mlevi positive, mlevi negative. Tutamwaga roho zetu. Do you remember when in the Act of the Apostle, mahali tutasoma Act of the Apostle chapter 2, Biblia inasema kwamba ghafla kukatokea upepo na sauti kama ya gurumo ikajaa ndani ya nyumba, alafu kukatokea moto na miali ya moto ikakalia kila moja. The Bible says, and all of them are full with the Holy Spirit. Wakaanza kunena kwa ndimi. Alafu katika Jerusalem siku hiyo kulikuwa na mkutano ya United Nations. Haikuwa registered United Nations, lakini Bible inasema people from different nations and different languages walikuwa pale Jerusalem. Na ilikuwa ni siku ya Pentecost. Walikuwa tayari kwenda kusherehekea siku ya ukombozi. Biblia inasema kwamba wakati walijazwa roho, wale wandugu wakiwa the upper room, watu wakakuja, wanasikia watu wanaongea lugha, wanaongea lugha ambayo haieleweki. Ile kitu ya kwanza wamesema, wakasema kwamba hii ni mvinyo gani? Kwa sababu mtu akilewa hata lugha ina change. Geukia mtu mwambie uko tayari kulewa saa hii. Salimia mtu mwambie uko tayari kulewa. So this is my one. Nataka uondoe kitu inaitwa ile utu, ile ubinadamu ambayo inakwambia usivunje magoti kwa sababu hii ni simiti na iko na uchafu. Mlevi tu ndiye ajali uchafu. Usianze wakati ambapo unamlilia Mungu, unaanza kumwambia Mungu, thank you my God. Unaongea polepole ndio lipstick isiharibike. Uwezi lia. Unashikilia machozi hapa. Rimakanda na makanda na bazaya. Ndio machozi isiharibu ile mastic umejaza kwa uso. Salimia mtu mwambie it is time to worship the Lord. It is time to give God all. Amen. Maadui wote waliosema hautafika watafute lera, waende lera thengene, waende mahali wajinyonge, kwa sababu Jehova amekufikisha hapa. Jehova amekusaidia. Verse 1. Nataka tusome wote pamoja Acts of the Apostle chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour.
And a certain man, lame from mother's womb, was carried home. They laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Next verse. Who, seeing Peter and John about to enter the temple, asked for alms. The next verse. Verse 4. And fixed his eyes on him with John, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting receive something from them. Mazolia Gadaya. Then Peter said, "Silver." Rise up and do what? Tusimame tusome verse 7 pamoja. Tusimame. Bazanto bazanta gazia. Razika toribra hadia. My goodness. In the next 1 hour, baada ya hii, tutakuwa na risali moja ya kuamini Mungu kwa maisha yako. I'm telling you, tutakuwa na 1 hour ya kuamini Mungu, maisha yako iwe maisha tofauti. Tusome kwa pamoja kwa sauti kubwa. And he took him by the arm. The next verse, verse 8. Soma verse 8. All the people saw him walking and praising God. The next verse, what happened? Then they Kazoliaba and the beautiful gate of the temple, and they are filled with what? Wonder and what? Amazement and what? The next verse.